Ndizo nyimbo zilizoshamiri katika kanisa la Rejoice Gospel Ministry eneo la Sang'alo, eneo bunge la Kanduyi. Kongamano lililoandaliwa na kuongozwa na mchungaji wa kanisa hilo Paul Sifuna.
Yawe, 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 hakuna Mungu kama Yawe.
Akizungumza katika kongamano hilo lililowaleta pamoja vijana kutoka maeneo tofauti, amewataka vijana kujilinda na kufuata njia takatifu na kuachana na tabia zisizo za kawaida.
Ulimwengu una mambo mengi na vijana wengi wamepotelea huko nje kwenye anasa, mambo ya mwili, mambo ya mila, mambo ya siasa. Saa hizi kuna mambo ya siasa imechipuka. Unaona vijana wanatumika kubeba marungu. Nataka kuambia kwamba achana kubeba marungu, kuja beba Biblia, amini Mungu, abudu Bwana. Wale ambao wanatumika kwenye mambo ya kubeba rungu, kwenye pombe, kwenye siasa, mwachane nayo, urudie Bwana. Na wale ambao wamekuja kumwabudu Bwana wazingatie Bwana saiti na saiti waliko, na wakaendelee kumwabudu Bwana katika maishani mwao. Na tujiandae kwamba msimu wa corona unaisha. Mungu akanaondoa corona, tunarudi shule tukapate kusoma, tukiwa waaminifu katika Bwana, tukiwa waaminifu mbele za Bwana, na Mungu atatubariki.
Vilevile akina mama waliohudhuria kongamano hilo wamelaani vikali tabia ya uhuni unaoendelea kwa sasa na kuwataka vijana kuwa watu wenye kutegemewa katika siku zao za baadaye.
Sasa kuhu mimi namuhimiza ya kwamba muwe wachukua suri, mupate ndoa zenu suri. Si mnaonanga siku ya harusi ikiwa inakuwa smart, sisi wenyewe ndio tunashughulikana na nyinyi kufanya kazi ya kando kando, muachane nayo.
Hivyo naomba kwamba vijana, mimba zinakujanga baada ya watu wawili wanakutana, na hao watu wanakuwa na maovu ndani mwao. Kuna wengine sio mimba, lakini homosexuality na lesbianism pia ziko. Mvulana anadanganya mvulana mwingine na wanaenda katika nafasi ambazo sio faidi maisha yao. Anampombelezea mkate na mkate labda amekula nyumbani na anaenda mkate tu peke yake na malizia maisha yake. Kuna wababa wanono wanono pia wako sai na mapesa nyingi nyingi kwa mifuko. Wasichana mjiadhari, wanatafuta vijana vikonde vikonde. Muachane na hiyo. Kuna mababa hao wanono, pesa zinamwakika, unamuona, usitafute hizo pesa. Kwanza kabisa tafuta Mungu na umkatase asikufuate tena, na unamwambia naenda kuambia mzazi. Alafu kama Sunday unakuja unapata mimi mwalimu wa Sunday school, niambie ni nani huyo, nitamfuata nitampata. Na ukiwa wewe mbaba mfulana, kuna wamama pia wanaona unanishindako mimi, wanatafuta wafulana vifulana, ati hivi ni vizuri vizuri. Wachana na hiyo. Ukiona mama na kushikashika, umweke yeye teke. Mwambie mimi sitaki kwa mama kama mimi niko na mama mwenye ako na heshima, na unaheshimu mama mwenye amekuheshimu. Mwenye hajakuheshimu acha kukaa hapa tena kupapasa. Toroka uende nyumbani.
Wakitilia uzito swala hilo, wazee wa kanisa hilo wamewataka vijana kuwa na nidhamu, hususan msimu huu wa likizo ya mwezi wa Disemba.
Kama kijana, neno lilivyosema tukaweze kuishi katika utakatifu, maana tukiishi katika utakatifu Mungu wetu naye atatufuatilia, maana anasema ya kwamba angependa akae katikati ya watakatifu, maana yeye ni mtakatifu.
Vijana waliohudhuria kongamano hilo walifurahia mafundisho waliofunzwa na kuahidi kuwa vijana wenye nidhamu katika siku zao za baadaye.
Hili kongamano limeweza kuwa la maana sana, limeweza kutufundisha mambo mengi juu ya kuishi kama wewe kijana katika maisha yako. Huku nje kumekuwa na vitu vingi, sherehe mbalimbali za mila na desturi, lakini sisi tumeamua kujitoa kumkimbilia Mungu akaweza kutusaidia.
Kama vijana tumeonelea kwamba hata kama kuna mila na desturi ambazo zinafanyika katika upande wa magharibi wa nchi ya Kenya, tumeonelea kwamba ni vema sana tukaweze kukaa katika maisha ya utakatifu, tukajifunze kwa pamoja na tukaweze kujua jinsi kukaa katika maisha ya wokovu na umuhimu wake katika maisha ya Mkristo. Kwa hivyo tumejifunza hapa, lengo letu kuu ni kuishi maisha ambayo ni safi katika wokovu.
Ni wito uliotolewa na baadhi ya viongozi mbalimbali wa kidini, Hususan kwa vijana, hasa wakati wa likizo wa mwezi wa Disemba, ili waweze kuchukua tahadhari kabla ya hatari ili kuweza kujiepusha na tabia potovu. Nikiripotia HLC TV kutoka eneo la Sang'alo, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma, langu jina ni Sunny Matano.